This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
I want to talk about prayer. Kile kinazuia maombi yetu. This is an area we ministers we have never really addressed so well, na wapendwa wanaendelea kusumbuka. Legal rights that hinder our prayers from being answered by God. Haki zinazozuia maombi yetu kujibiwa na Mungu. Legal rights. Legal rights that hinder our prayers from being answered by God. Ni watu wengi wamekuwa wakiomba na hata majira mengine wamejifunga, wamekuja katika milima ya maombi. Wengine wameenda kila wakati kwa mchungaji, wengine wamejishika katika vikundi, wameomba, lakini hakuna jambo linatendeka. And that's why I want to see what is this thing. Nataka tusome neno katika Danieli 9, Danieli 7 mlango wa 9 na 10. These are very foundational teaching ambayo itatusaidia. Danieli 7 mstari wa 9 hadi 10 inasema hivi. Danieli 7, Daniel chapter 7 verse 9 and 10. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mstari wa 10. Kama mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Hapa tunaona Danieli anapewa ufahamu kuhusu ufalme wa mbinguni, and especially in heaven, mbinguni, mahali ambapo yule aliyekuwa amekalia kiti cha enzi anaitwa mzee wa siku, Ancient of Days, ambaye ni Mungu. Jina moja la Mungu wetu ni Ancient of Days. Mungu ana majina mengi, Rock of Ages, mwamba wa kale. Mungu anaitwa Elohim, Mungu anaitwa Rafa, ana majina mengi sana. So jina moja la Mungu wetu ni mzee wa siku, Ancient of Days. Yaani yeye hana mwanzo na hana mwisho. That is it. Eternity. Yeye ni eternity. Na sasa hapa Danieli anafunuliwa siri. Anaonyeshwa huyo mzee wa siku ameketi katika kiti cha enzi. And this is a special place kwa sababu mstari wa 10 unatuambia mambo hapo. Unatuambia kwamba mwisho wa mstari wa 10 unatuambia kwamba hukumu ikawekwa. Whenever you hear judgment was passed, this talks about courtroom, koti ya mbinguni. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. And it's very true. Katika koti za kawaida utamkuta judge kuna vitabu, prosecutor wana vitabu. Siku hizi ni mitandao, yani e-books katika kompyuta, tarakilishi. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. So these are courtroom of heaven. Na koti ya mbinguni inashughulika sana kuhusu mambo ya planet Earth. Planet Earth, hii dunia yetu. Na ni nani wanaishi katika hii dunia? Wewe na mimi. It's about you and me. The court of heaven is about you and me. It's very good to have that foundation. Koti ya mbinguni inahusisha wewe na mimi. Na kuna vitabu vikafunuliwa. Na naamini hizi vitabu zikifunuliwa, they are not blank pages. There must be something written in it. Kuna vitabu aina nyingi sana mbinguni. Kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu cha ukumbusho, kuna kitabu cha hatima, kuna kitabu kimeandikwa siku zako in Psalms 139. Imeandikwa siku zako zote unastahili kuishi hapa duniani. Na imeandika kila kiungo chako. Every organ in your body is written in that book.
Na kama your organs in the body imeandikwa katika hiyo vitabu, kwa hivyo inajulikana mbinguni, then hapa duniani no organ in your body should give you trouble. Kwa sababu tunaambiwa mbinguni mambo ni perfect. Na Yesu akasema mkiomba muombe hivi, mapenzi yako itendeke hapa duniani jinsi inatendeka wapi? And that is a verse to stand on na kuclaim the organ that is disturbing you. Hallelujah. Sasa hapa tunaona ni koti ya mbinguni, kumaanisha kuna mambo Mungu ameweka kanuni kuhusu maombi. There are principles about prayer. Kuna kanuni zimewekwa kuhusu maombi, kwa sababu lazima hii maombi inakuja mbinguni. Na kama kuna koti ya mbinguni, kama kuna koti, I think it is good you appreciate that there must be an accuser and accused. Kama kuna koti ya mbinguni, lazima kuna yule mshtaki na mshtakiwa. Na tunajua mshtaki ni nani, because the Bible tells us in the book of Revelation chapter 12, inazungumza ya kwamba yule mshtaki wa ndugu zetu anayewashtaki usiku na mchana. I think it's something we know that the devil accesses this court of heaven. Yes. How do we know? Sio Biblia inasema even in Revelation chapter 12, anayewashtaki usiku na mchana. Even in the Old Testament, ukisoma katika Ayubu mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 6 na usome tena Ayubu chapter 2, inazungumza kuhusu malaika walikuja mbele za Mungu na shetani pia akaja. Again chapter 2 inasema malaika tena walikuja mbele za Mungu na shetani pia akafanya nini? When the Bible says the sons of God, it talks about angels. So that is the accuser. Na kweli tunaona Revelation inaweza sema sioni mzuri sana, lakini angalia Ayubu. The devil was accusing Job. Alikuwa anatoa mashtaka juu ya Ayubu. Sasa nataka kusema hivi. Kuna kanuni ambazo Mungu ameweka. God works through spiritual laws. Mungu anafanya kazi kupitia sheria za kiroho na yeye ameziweka. Na shetani anazijua. Kwa sababu kabla awe shetani alikuwa Lucifer, malaika aliyeumbwa bila dosari. Na kwa hivyo alielewa negotiation katika hii koti ya mbinguni. Na alijua, anajua kanuni ambazo zitafanya maombi ijibiwe. The devil knows. He knows. He was once there. Ni kwamba tu ajui kila kitu. That's the goodness. Ajui kila kitu. Yeah, ajui kila kitu. Hallelujah. Let me show you this so that uweze kuelewa. Wakati ambapo judgment ilitangazwa katika the Garden of Eden, na Mungu akasema uzao wa mwanamke utabonda kichwa chako na wewe utafanya nini? Utamuuma kisigino. Immediately Kaini alipozaliwa alimchokora. Kwa sababu gani? Trouble came wakati walitoa dhabihu. Wakati Abeli alizaliwa, Kaini ndiye alizaliwa kwanza alafu Abeli, na walipotoa dhabihu, immediately dhabihu ya Abeli ilikubalika because dhabihu ya Abeli it talked about blood. Lakini ya huyu jamaa haikuwa blood. Na number 2, I always say this, when the Bible compares, there must have been comparison. Ya Abeli iliambiwa alileta wale wanono. The Bible is very clear. Lakini huyu jamaa tuambiwe kama alileta ile mzuri. But now we are on the enemy. Immediately ilipokubalika, the devil thought this is the one that was prophesied ya kuokoa ulimwengu. And then he dealt with him. Kwa hivyo hakujua. Na hakujua. So the devil does not know everything. And that's the goodness. Hallelujah.
Lakini anajua hizo, there are things he knows about maombi na tutaona. And that's why we are listening, those who are listening and those who are seeing, watching. God works through spiritual laws. Kama kuna legal right, kama kuna haki, hata ukiomba vipi. Let's go to Matthew. Let's go to Matthew. Mathayo. Twende katika Mathayo, kitabu cha Mathayo, mlango wa 6, mstari wa 12 hadi 15. Mathayo mlango wa 6, mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Biblia inasema hivi: utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenyu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Mbali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenyu hatawasamehe nyinyi makosa yenyu. That is it. God forgives those who forgive others. Na hiyo ni kanuni ameweka. Na unaona hii imetokana na waliambia Yesu tufunze jinsi ya kuo. Yes, it is about prayer. God forgive those who forgive others. If you don't forgive, God cannot answer your prayer. Kama hutasamehe, Mungu hatajibu maombi yako, kwa sababu si ya kwamba hajasikia. Amesikia maombi yako, lakini adui anatumia hiyo kutosamehe katika koti ya mbinguni, na anasema Mungu wewe ni wa haki. You know the devil knows how to articulate in the courtroom of heaven. Mungu wewe ni wa haki, na wewe unajibu kulingana na haki, na wewe ni hakimu wa ulimwengu wote, na wewe umesema mtu asiposamehe hatasamehewa. Kumaanisha asiposamehewa ni kwamba maombi yake haistahili kujibiwa. Huyu dada hastahili kupatiwa gari. Amekataa kumsamehe baba yake aliyemkosea. Sasa hata ufunge, hata ukuje tukumwagia anointing galani kubwa yote juu ya mwili wako. In fact, mimi sipendai kuomba na watu kama hao. You are wasting my time. No, that's the truth. Kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Zero, zero work, zero. Kama kuna mtu alistahili kutosamehe, alikuwa ni Yesu. Unajua Yesu ndiye alituumba. If you read John chapter 1 inasema hapo mwanzo palikuwa na neno. Neno alikuwa na Mungu. Na neno alikuwa ni Mungu. Na hakuna kile kilichoumbwa kando na neno. Neno ndio alituumba. Kwa hivyo Jesus before azaliwe alikuwa anaitwa the Word of God. Sasa yeye ndiye aliyetuumba. Alafu wewe unasema Yesu wewe ni bure. Si unasikia watu wakisema hivyo? Wanamtukana. Na walimtukana alipokuja. Kama kuna mtu alistahili kutosamehe ni Yesu. Kwa sababu wale aliowaumba ndio walimpeleka msalabani. But what did he do? Yes. Wewe hujapelekwa msalabani. In fact hata hujatoka damu. Yesu alitoka damu. Hata Yesu kwanza aliuawa. Na even before he died. You listen to this. Na mimi nasema huyu Mungu ni mzuri. Yesu, Biblia inasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kukawa na giza akiwa pale msalabani. What was happening? Dhambi ya kila mtu aliye ulimwenguni ilikuja juu yake. Na Yesu alinyamaza for 3 hours.
Akahakikisha yote. Na dhambi kuja kwake kwa mchezo, ilikuwa inakuja kama wingu nyeusi, kak, inadunga, very painful. Sin is bad. Lakini alivumilia na akangoja mpaka ya mwisho ikakuja juu yake. Na hapo ndio nasikia Biblia inasema, alisema Eloi, Eloi, lama sabakithani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Because at that particular point sasa dhambi zote zilikuwa zimekuja juu yake. Na mnajua Mungu na dhambi. So it's like for the first time Mungu aliangalia kando na Yesu akajua na akalia. Lakini mwisho wa mambo yote alisema, Bwana ama Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui. Wewe usiniambie hatuwezi samehe. Na mimi ninaomba, in fact, I don't like wasting prayers with such like people. That is a legal accusation. Na kwanza hiyo kutosamehe, I'll come to that. Lakini nataka kukuonyesha, alisema usiposamehe hatasamehe. Na kwa hivyo that becomes a legal door, inakuwa legality, na hiyo anatumia katika koti ya mbinguni kutosamehe. Ninajaribu tu kusema as we go on, hustahili hata huku unastahili kupata huu ujumbe ndio usamehe. You should have forgiven long time ago. Lakini anyhow Mungu anatupenda. Na ndio sababu alileta huu ujumbe. Ndio uone haya. Na kweli mimi sijawekwa msalabani. Unajua hata ingine mtu tu jirani tu alisema wewe hata wewe ni old fashion, unavaa nguo za mitumba. Hiyo tu. Sasa ninashindwa. Haleluya. Tunasamehe wale waliotukosea. Hiyo inakuwa aligo. Ati hata ukifunga you can never get your answer. Kwa sababu there is an open door. Hiyo baraka Mungu akiachilia itaenda because there is an open door. Katika kitabu cha Luka 22, hebu tuende katika Luka 22. Luka 22 tutasoma mstari wa 34 kwanza, alafu tusonge mbele. 34 and then turuke, tutaruka tuende mbele. 34 inasema hivi. Luka 22:34 inasema, akasema na kuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Haya. Petro akasema vituko vingi hapo. Alisema mambo mengi, lakini tuende mstari wa 56, the same same 56. 56 inasema namna gani? Ndipo mjakazi mmoja akamuona ameketi, akamuona Petero mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana, akasema, mwanamke, simjui. Huyo ni Petero. Baadaye kitambo mtu mwingine alimuona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petero akasema, mtu, si mimi. Unaona, alisema simjui, sasa anasema it is not me. Haya. Halafu yapata saa moja mtu mwingine akaja kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. 60 nasema Petero akasema, mtu, sijui usemalo. Na hapo papo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petero. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi. Kwa hivyo Petero alikana Yesu mara ngapi? Na sio tu kukana Yesu. Unajua tafsiri nini, Injili zile zingine zinasema He called a curse. Kwa hivyo hakukana tu, alikana na laana. That was very serious. Very serious. So hii ikawa ni mashtaka halali ya shetani. This was a legal accusation. That was a legal accusation. Kwa sababu ukisoma katika Marko 14 mstari wa 70 na 72 inasema hivi. Marko 14 70 na 72 inasema hivi. Akanena tena kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamkimbia Petero, hakika u mmoja wao, kwa sababu u Mgalilaya wewe. Akaanza kulaani. 71. Now this is Marko. Akaanza kulaani na kuapiza. Hey, this was very serious. Simujui mtu huyu munaye munenea ama munaye munena. Na mara jogoo akawika mara ya pili, mara ya pili Petero akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipofikiri alikalia. He really cried. Kwa hivyo sasa hapa tunaona he even cursed, na hiyo ikawa ni legal accusation. Kama Petero hangekanusha hii, kwa sababu ukisoma katika Yohana 21 kuanzia mstari wa 15 hadi 17, Yesu aliwauliza, aliwaambia njooni, na wakakuta amewachomea samaki wakakula, maana walikuwa wamefanya kazi usiku mzima, nothing. Na Yesu tu ni mzuri. I mean, that's why we should not put off people. Kama ni wanadamu wangekuwa wamesema Petro written off. In fact, wale watu ambao hawajui mambo ya deliverance, we have killed so many people. Kwa sababu watu wanapitia mambo makubwa, magumu. Kabla wakamilike, it is going to, some of them itachukua muda. Wewe unafikiri si huyu alikuwa amekaa na Yesu 3 years na bado the most important crucial time bado unaona hajaiva, anamkaa na Yesu. Na ni yeye ndio alikuwa akuwe pastor. Unajua the devil sees to some extent. Alijua hii jamaa hii ndio atakuwa pastor. Kama nitaweka dosari, kanisa la kwanza litakuwa na dosari, na kwa hivyo Yesu atakuwa amefail. Lakini kuna jambo Yesu alikuwa amefanya. Kumbuka katika Yohana 16:17 Yesu alikuwa amewaombea. Na hata huyu Petero huyu huyu. Sasa tunaona ile mambo ambayo Yesu alikuwa akisema. Yesu alimwombea, alimwambia, lakini nimekuombea utakaposimama imara, fariji ndugu za. Yes. We should not condemn people. Mimi baada ya kujua hii, saa zingine watu unaweza kuja uniambie, pastor, wewe hujui huyo mzee, yeye anacheza gitaa lakini anavuta sigara huko. Kuna bishop mmoja aliambia wale watu wa kwao, nyinyi wazuri, nyinyi wazuri endeni. Nyinyi wazuri endeni. Wakasema tutaenda bishop, akasema endeni, niachieni huyo mzee, nyinyi endeni. Na walienda. Yule mzee alikuja deliverance na Mungu akamkomboa sigara, na yeye ndiye anachezaga keyboard katika hiyo kanisa. Wale wazuri walienda. Don't throw away people. Ninafurahia sana director hapa. Hatupagi watu. That's why this is a refuge. Kwa sababu ukija ukisikia hii ninasema, utaona oh, kumbe Mungu hajanikataa. Nilikuwa nimepotea. That is good, Reverend Margaret. Don't throw anybody away. Wacha watu waseme nyinyi ni wajinga. Hata walisema Yesu ni mjinga. Lakini ona Petero baadaye, he was the first pastor and he did it 100%. In fact, inasemekana Petero siku zake za kuuawa alisema kichwa yake iangaliwe chini na miguu juu. That is the Petro I'm talking about. Lakini sasa unaelewa hiyo John 21 verse 15 to 17, ilibidi Yesu aulize Petero mara ngapi? Kwa sababu kulikuwa na legal accusation. I'm telling you this is the truth. Kama angekataa kukanusha mara tatu, Jesus would have picked somebody else, kwa sababu alijua huyu hataweza, the devil will finish him, kwa sababu kuna legal accusation. So Peter had to renounce 3 times to be free. Otherwise, his ministry would be terminated by the devil. Na ndio leo ile tunajua na ile hatujui legal grounds, we are going to repent. Na kuanzia leo, usio unangoja jua inashuka chini ndio unasamehe watu. Hallelujah. Wale wanacarry anointing ya Mungu ni watu wa msamaha throughout. Ni watu wa kusamehe. Hata kama ni chungu namna gani. Unajua kuna mambo machungu. Tunapitia mambo machungu. Lakini kama vile Yesu lazima tusamehe. So Petro had to renounce kwa sababu hii ingezuia hata maombi yake kukubalika. He had to renounce 3 times kwa sababu kulikuwa na legal accusation in the courtroom of heaven. Sasa ilikuwa inangojewa tu Yesu arudi mbinguni, naye shetani akuje aseme ule jamaa alikudeny. Kwa hivyo he does not even deserve to be a pastor. Leave alone kulead watu wako. He's not yours, ni wangu. Alikukataa. Na yote ambaye amekataa mwana wa Mungu, whether you know it or you don't know, umekubali shetani. There's no vacuum. So that's how the devil would have killed his ministry. Kwa hivyo legal accusations, hizo milango lazima tuzifunge ili tuweze kukubalika, mambo yetu ijibiwe. You can pray right, but having legal rights will hinder answers to your prayer. Unaweza kuwa unaomba maombi mazuri kabisa, right prayers, lakini shida yako kuna mashtaka halali halali. Hebu niseme hivi, mashtaka mengine sio wewe ulifanya, sio wewe ulifanya. Mashtaka mengine ilifanywa na waliotangulia, na kwa sababu ijaondolewa, it will be used against you. Huyo ndio adui tunayepigana naye. Kwa hivyo husimami tu kwa niaba yako, unasimama kwa niaba ya watu wenyu. Na ndio wakati mmoja nilisema it's not just about being saved perpendicularly. Horizontally lazima kuna watu mlizaliwa na hawa, na kuna mambo walifanya, hata wengine walikufa na hujui. You need to ask the Lord, what is there that happened? You can be praying right, but if there are legal rights, then hiyo inazuia maombi yako kujibiwa. You can be praying right, but hiyo mazingira ambayo uliko ama uko ya kiroho, it is polluted. It is polluted. Imechafuka. Na hiyo itazuia maombi yako. It's a spiritual toxic atmosphere. Na tutakuwa tunaona ni nini kinaweza haribu mazingira yetu. Wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe huwezi tuambia hapa wewe unaendelea kulewa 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 na wewe umeokoka. Hiyo inaharibu mazingira ya kiroho. I'm telling you. That's why you need to tell God now, deliver me. Huh? Inategemea unavaa nini. Huwezi vaa nguo za zimechorwa manyoka, eh? Na mapopo. There are some animals connoted, they connote the demonic world, the bats, vampires, eh? Manyoka. Those are, they are just ufalme wa giza. I mean, nyoka. Nyoka amelinganishwa na nani katika Biblia? In fact, the first book and the last book inazungumzia nyoka. Na wewe unavaa hizo nguo. Those are defiled things. Hiyo inaharibu anga yako ya kiroho. Huh? Kwako nyumbani, I don't know what happens there. Sijui ni nyimbo aina gani zinaimbwa huko. Inachafua anga ya kiroho. Huh? Hata yale maneno unaweza kuwa unazungumza. That's why mzaha na Mkristo never, they don't go hand in hand. Hiyo italeta, mimi sijaona mahali, I have never seen where Jesus joked. Mimi, I have not seen. Nimesoma hizo injili, sioni. Na hata yeye mwenyewe ndiye alisema, any idle word you shall give an account.
Kwa hivyo usituambie hapa mwezi wa 4 tarehe 1, sijui ni mwezi wa 3 tarehe 1 ama mwezi wa 4, siku ya Fool's Day. Hata Wakristo wanadanganyana. Wewe ndio Paulo aliuliza nani aliyekuroga? And that's the question that Paul was asking in Galatians. Wagalati, nani aliyewaroga? Mlianza na roho, mnataka kumalizia na mwili. You spoil your spiritual atmosphere kusema hiyo uongo. Kabisa kabisa unasema uongo. Alafu after 1 hour unaambia dada, dada, wewe hujui leo ni siku gani? Na wewe umeokoka. That spoils the spiritual atmosphere. Na hiyo inakuwa ni legal accusation itakayozuia maombi yako. It becomes toxic, spiritual toxic atmosphere. So we want to see examples. Examples of legal rights. Moja nimezungumzia tayari, unforgiveness. Kutosamehe. Kutosamehe. Katika Mathayo tulikuwa tumesoma Mathayo 6:12 hadi 15. Kutosamehe, unforgiveness. Biblia ina summarize ikisema usiposamehe naye Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe. I want to state this categorically. Na utaona umuhimu wa kusamehe. The whole idea of God sending his son Jesus Christ ilikuwa about kusamehe. Ilikuwa about kusamehe. That was it. Forgiveness of sins. Hiyo ndio lengo kuu la Mungu kumtuma mwanawe hapa duniani, kusamehe ndio tuweze kuwa na uhusiano na Mungu tena, na mwisho wa mambo yote tuweze kuingia mbinguni. Alafu baada ya kuangamiza hii dunia mbovu, aweke dunia mzuri, alete Yerusalemu mpya, itashuka mpaka kule Israeli mahali kuna Yerusalemu, na tutakuwa tunaishi dunia mpya, na mbingu na dunia itakuwa imeshikana na hakutakuwa na dhambi tena, forgiveness. Kwa hivyo kutosamehe is a very strong demon. Is a strong man. Ile Yesu alisema, how can somebody enter a strong man house and pick unless a stronger than him amfunge? Kwa hivyo one of the strong demons, unforgiveness. Hiyo. Na unforgiveness ikishafungua mlango hivi, any other demon can enter you. Ndio utaona tu huyo dada anakasirikaka tu haraka haraka. Ushirika aendi, anasema mwezi siendi ushirika. Ule alizungumza mambo yangu. Mwezi mzima unakosa kwenda ushirika, mwezi mzima. Na wewe uliumbwa uwe na ushirika na Mungu. Mwezi mzima. Na Biblia inasema katika it should be Hebrews 10:35, na tusikose kukutana. Tusikose kufanya nini? Tunapoona ile siku inakaribia. Wewe unakaa nyumbani mwezi mzima. Mwingine anasema siendi makanisa, hii makanisa hii ni mbaya. Sikia, Yesu alienda sinagogi na ndio ilikuwa mbaya sana. He used to go times and again huko. Unasema nitakuwa na pastor wa mtandao. Basi graduation yako muite huyo pastor wa mtandao akuja kuombea, kuja kuwekelea mikono. You see, we do things that are very weird. Kutosamehe ni mbaya sana. Hiyo ni mlango unafanya the strong man wa kutosamehe, any other demon itakuwa ndani yako. Magonjwa, umaskini, kuchekelewa. Kwa sababu strong man akisimama hivi anafungulia any demon. Mimi ninaomba hiyo mlango ukafungwa katika jina la Yesu. Unforgiveness. Hiyo ni mlango mmoja. That is a legal, na hii inatumika sana. Inatumika. Nilikaa na bitterness for 10 years kwa sababu ya clashes. We were the first people to be victims of clashes. Na nyumba ikachomwa. Nilikuwa nalala msituni kabla nyumba ichomwe. You know, people set people in very... Na mimi ninaomba wanasiasa, Mungu awaguze. Let them have a heart of God. Hata ukipiga siasa zako ziwe ni za kujenga. Na leo hii Kenya kumerushwa maroho mbaya sana ya unforgiveness.
Na ndio tunasema sasa sisi sio wa makabila tumetoka. Sisi ni wa kabila wa Simba la Yuda. That's it. Mtu asituletee. Na usikubali kuletewa. Wewe ni damu ya Yesu, kwa hivyo wewe ni wa kabila wa Simba ya Yuda. 10 years nilikaa na bitterness. Bitterness. Hata nilipohubiriwa, nilienda mahali fulani lunch hour. Na mtumishi ambaye alikuwa anahubiri, he narrowed down on bitterness and forgiveness. Na akaitana altar call na nikakataa kutokea. Lakini siku hiyo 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 tu nilipoenda kutembelea baba mzazi, tukaongea, tukakula, nikaenda kwa chumba changu kulala. Nilikuwa nimetoka college, it was on a weekend. Kwenda kupiga magoti, hapo ndipo nilipokamatiwa na nikatubu, nikarelease wale ambao walikuwa wamenifanyia makosa na nikawasamehe, maana hawakujua. No, that's the truth. Hawakujua, hawajui. Yesu mwenyewe alisema wasamehe, hawajui wanalolifanya. In fact, one soldier ambaye anaitwa Longinus, the Roman soldier, he got saved. Hawajui. Mmoja yule ambaye tortured Christ, he got saved. You go and Google katika mtandao Longinus, the soldier, Roman soldier who got saved after seeing the events that Jesus Christ got saved. Kuna mwingine alitumwa kwenda kuangamiza kanisa la kwanza. He got saved na akaoa Myahudi. It is there. Ukiona hiyo sinema ya Apocalypse ya John, Apocalypse, the Revelator. Kwa hivyo hawajui. We are going to forgive our parents. Tutawasamea hata wachungaji, hata sisi wachungaji tunafanya makosa. We are human beings. Angalia mtu kama Musa. Kama kuna mtu angeangusha sheria 10 za Mungu ni Musa, because he had seen God eye to eye. Why he decided to break them, I don't know. Lakini unajua, ukiangalia ukifuata utakuta hasira ya Levi pamoja na Simeoni. Waliteka nyara mji mzima kwa sababu ya dada yao Dina aliyekuwa defiled. Wakaua watu, they killed, hasira. Na unaona inafuata mpaka mu. Yes. But God had mercy on him. Hata kama shetani alikuwa anajaribu kutaka mwili wake, lakini God is the one who buried Musa, mwili wake usipatikane na shetani. Unforgiveness. Tutasamehe wazazi wetu, ndugu zetu, dada zetu. Tutasamehe our uncles. Kuna ma uncles wamefinya watoto wa ndugu zao, wamenyang'anya wa mali zao. Nikutana na mtu mmoja anataka kuuawa. Imagine watu ambao wanastahili kukulinda, they want to kill you, wanakupangia. Even such situation, forgive. Wewe peana hiyo kesi kwa Mungu. Lord, I hand over this case to you. Wewe ndio hakimu wa haki. Alafu uachie Mungu uone vile atafanya, kwa sababu Mungu anaweza kuwa na choice ya kuokoa kama vile aliokoa Paulo. Lakini kuna wale wakikataa wakifa, sio wewe umeachilia wakufe. We have to forgive. Hallelujah. Tutawasamehe walimu waliotulaani. Teachers have authority. Teachers have authority. Many people are not getting jobs kwa sababu ya walimu. Waliachilia maneno mabaya. Wengine wakasema wewe hutajisaidia. Now I'm telling you, a teacher has authority over your life. It's high time we understand that. Hao ma lecturers na wale wengine, we need to forgive them. Ndio hiyo legal accusation iondoke. Na kuna kitu unaweza kuwa ulifanya. Mimi ninakumbuka kuna mwalimu tulikuwa tunamuita Chui. Kwa mkali sana. We used to call him Leopard. Imagine mnaita mwalimu mnyama. Na kuna mwingine alikuwa mkali sana, alikuwa anachapa na tuchapa viboko, na tulistahili kuchapwa. Wale wa zamani mnaelewa. Kama tungechapwa tungesoma. Tulikuwa mikora. No, it's true. Si tulikuwa tunakunywa pombe. Unajua zamani tulikuwa tunasoma I may look young but sasa ule mwalimu alikuwa disciplinarian, lakini sikia hii, watoto walimlaani.
Mpaka alipozaa mtoto, mtoto akakufa. You know that is innocent blood. Kuna mwalimu mkuu, sijui kama ni Lenana ama ni wapi, Pangani Girls. She was very strict disciplinarian. Akapata barua ya kuretire. Sasa akija the last assembly ndio aende. Akifikiri anawaambia good news, watoto walisherekea kwenda kwake. Do you know? Alipoenda, she did not stay for long, she died. Na unajua hiyo damu iko mikononi mwenyu wanafunzi. We need to tell God, forgive us. Forgive us. Na msamaha sio sisi tu, we are standing on behalf ya nyumba za baba zetu. Kuna mambo ilifanywa. Let me give this example so you understand. Mtu mmoja mkubwa katika nchi yetu, katika security, walikosana na mama yake. I don't know what happened. Mama yake akagonjeka gonjeka, huyu jamaa alimchukua akaenda akamtupa msituni. Ule mama lazima alikuliwa na fisi. Na akikuliwa na fisi unafikiri anasema nini? I think she must have said, na hata wewe utazikwa. Huyu jamaa, it came a time for him to die. He died. Na ninakwambia alikaa mochari sijui miaka 5 makesi. Ilibidi mmoja wa hiyo familia ambaye ameokoka aingie katika pengo, aombe na atubu msamaha yaliyotendewa mama huyo. We are coming from families za zamani na mtu achachukua hiyo responsibility na ndio inatusumbua. Zamani kama mapacha wangezaliwa wanatupwa. That was a bad omen to some tribes. Yes, walikuwa wanatupwa. Wanafungwa katika maganda ya mandizi, wanatupwa wakiwa hai katika msitu, wanakuliwa na mbweha, wanakuliwa na fisi. Kama familia kungezaliwa zeruzeru albino, that was an omen. Walikuwa wanachukuliwa huko. Kama mtu angegonjeka mzee, walikuwa wanamuacha kwa hiyo nyumba, wanahama wanaenda another place, wanamuacha anakufia huko. We need to ask for forgiveness. Hii mambo imetoka mbali na kuna watu hawajasimama katika pengo na inatuzuia maombi yetu. Hata ndio inafanya watu wasizae. Shetani anakuja mbele ya koti ya mbinguni anasema, ai Mungu wewe ni wa haki. Huyo dada amefanya harusi ndio, lakini angalia katika bloodline, babu ya babu ya babu walipopata mapacha walitupa katika msitu wakakufa, kumaanisha hawakutaka watoto. Sasa huyu hapati watoto. Wewe unafunga, unatoa dhabihu, unafanya nini? Unamwagiliwa mafuta, nothing. Mungu asipofichua hiyo, kama sasa unaisikia leo, kwa sababu shida zingine tunapitia is because of unforgiveness. Lakini I thank God, damu ya Yesu inaondoa na tunaingia katika pumziko. Hallelujah. Let me say the last one. The others will cover the next time. Bitterness. Uchungu wa moyo. Katika Waefeso mlango wa 4 mstari wa 31, uchungu wa moyo, bitterness. Inasema hivi, Ephesians 4:31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenyu, pamoja na kila namna ya ubaya. So uchungu is bad. No, inaanza na uchungu. So uchungu, bitterness, itafungulia ghadhabu, itafungulia hasira. Watu walio na uchungu ni watu wa kelele, na hata wengine hutukana. Those are the matunda yake, hutukana. Lakini Paul alikuwa anawaandikia Waefeso, and we know hii barua ya Efeso, it is about spiritual warfare, maombi. Alikuwa anawaonyesha ni nini kinazuia maombi.
Bitterness. Bitterness. Katika Waibrania, let's go to Hebrews. Katika Waibrania 12 mstari wa 15. Waibrania 12 mstari wa 15 inasema hivi: mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. There are quite a number of things there. Mahali kuna bitterness, the grace of God inapunguka. Neema ya Mungu inapunguka. Alafu hiyo bitterness inasumbua. Sio wewe peke yako, inasumbua watu. Na number 3, inafanya unanajisika. And anybody who's defiled, you don't qualify to be answered your prayer unless you repent. Bitterness defiles, inanajisi. Na watu walio bitter, there's nothing good they see. Hao ni watu ambao they complain a lot, they criticize. Hakuna kitu mzuri huwa wanaona. Na hii bitterness and unforgiveness zinaenda ni chanda na pete, they go hand in hand. And hatred, kuchukia, hatred. Bitterness, unforgiveness, hatred. Those are three strong men katika maisha yetu. We need to close those doors. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hiyo inazuia maombi. Inazuia maombi. Until you get, na Biblia inasema uangalie sana. Kwa hivyo it is your responsibility. Na usiai ambia mtu nimekusamehe lakini sitasahau. Achana na hizo story. Wewe samehe mtu, naambia Mungu, Mungu mimi deal with this thing, remove it completely. Ili hata mkikutana tumbo ikatiki. Are we together? Lakini mkikutana unasikia wa, go back to God again. Rudi tu kwa Mungu. Mungu ni mzuri. Si yeye amesema katika Ibrania 4:16, njooni, njooni na tukikaribia kiti cha neema, tupokee hiyo neema itusaidie wakati wa hitaji. God is calling us, anatuita, and that is the good news. Hallelujah. Kwa hivyo bitterness na hiyo unforgiveness na hatred lazima tuambie Bwana tuondolee. It is a choice and is a generational choice. Ona mtu kama huyu jamaa anaitwa Danieli. Danieli alipoomba, Danieli alikuwa na sababu. Maybe you don't understand. You don't understand. Hebu enda ufanye research. Uone Danieli walipopelekwa Babeloni, they were castrated. Walifanywa kuwa hanisi. They could not have children of their own. Na hiyo yote ilitokana na mfalme Hezekia, one of the grandfathers. Makosa aliyofanya, neno la Bwana likatokea, it will come to pass, Waisraeli wataenda umateka. So it happened wakati wa Danieli. Lakini yeye hakuangalia hiyo na hakulaumu Hezekia, he repented. Maombi ambayo ilifurahisha Mungu, na Mungu ikabidi abadilishe ufalme, kukaja Cyrus akawafungulia. Lakini Danieli hata yeye hakurudi, yeye alibaki kwa sababu alijua assignment yake haijaisha. Kusamehe. Joseph is a very good example. Aliuzwa kimakosa. Alidhulumiwa na ndugu zake kimakosa. Alienda kwa Potifa na akawekelewa mambo ambayo haikuwa, na mpaka akaishia ndani ya jela, na hakuwa na makosa. Hakuwa na makosa. Na hata alipotabiria ule mmoja aliyefunguliwa, huyo jamaa alienda sijui for 2 years ama 3 years, alisahau. Ndio siku moja Mungu akamtoa katika jela. Wakati ndugu zake walikuja, he forgave them. He forgave them. Hata wakati baba yao alikufa, wakuja wakasema, oi baba alisema, akasema mimi niliwasamehe kitambo. So we must forgive. When we forgive, we are able to handle the anointing of God. Watu waliosamehe wanaweza kubeba upako wa Mungu.
Na ni vizuri kiasi gani kubeba upako wa Mungu and the glory of God, kwa sababu popote utakapoenda utakuwa suluhisho. You'll be a solver of problems. So we got to forgive. Hata wale waliotuacha. Unajua kuna kitu kama heartbreaking. Nilisikia story moja nikasema Mungu tuokoe. Harusi imepangwa vizuri sana. Wamepanga, wamepanga. Moja kwanza walikuwa hawajapanga, walikuwa waende wapange. Lakini wakimaliza college, hajui msichana alienda wapi. Alibebwa kama ugali moto. Hakujua alienda wapi. I mean, that thing broke the heart of this man. Lakini naye alijua siri, alikimbia kwa mchungaji akamuombea. Ndio akapata kuoa. Lakini naye yule alifanya hivyo, aliolewa na tajiri, lakini hakupata pumziko. Walikutana siku moja kwa mazishi. Huyu mchungaji hata hajikumbuki, lakini kwa sababu yule anajua kile alikuwa amefanya, alipomuona alikuja akimsalimia, akilia, akimwambia unanikumbuka? Mimi sikujui. Ukumbuki yule msichana mlisoma naye college? Mara moja akakumbuka. Ninaomba, akamwambia mimi nilikusamehe kitambo. Mimi nilikusamehe. Akamwambia mimi sijawahi pata raha. Ndio kuna mali lakini I've never rested. Hata ikifika kiwango kama hiyo, you need to forgive. Ndio Mungu aingilie katika. Good. Sasa mimi nataka tuombe, we close these two doors. In fact, there are three: unforgiveness, bitterness and hatred. Mimi nilipoomba hiyo mambo ya bitterness ilinitoka na nikaanza kuwa na uhusiano mzuri na wale ambao walituchomea manyumba na kutupiga, na hata Mungu akanituma kuweza kuwahubiria na tuna uhusiano mzuri sana. Unaona hiyo maneno, ningejizuia, na kumbe Mungu alikuwa ameniita. Finally, I want to say this. Kuna missionary moja aliandika life history yake na anasema alienda nchi ya kigeni. Mahali walikuwa wanakaa na mahali wanaenda kuhubiri was a distance. Kwa hivyo wangeacha watoto wao wanaenda kuhubiri. Walipokuja wakapata mtoto wao mmoja amekufa. Na walipochunguza wakaona amepoisoniwa na wale those tribes. Lakini hawaku complain, wakamzika. Hata hawakumrudisha Europe, walimzika hapo. Tena wakaenda mission huko ndani, interior kabisa. Waliporudi wakapata tena wa pili amepoisoniwa na amekufa. Tena hawaku complain, wakazika na wakasema Mungu wasamehe. The third time walipoamka walikuta wamezungukwa na those hostile tribes, wakiwa na mikuki, wakiwa na nini. Alafu yeye akatoka nje akauliza mkubwa wao, sasa ni namna gani? Wakasema tunataka huyo Mungu wako, kwa sababu ni sisi tuliyeua mtoto wa kwanza, haukutulaani na haukucomplain. Tena ulipoenda tukaua mtoto wako wa pili, ukamzika na hukucomplain kabisa. Huyo Mungu wako ndio tunataka. And revival started from there. Forgiveness. In fact, wokovu wa Paulo ilitokana na msamaha wa Stefano. Stefano alisema hivi kabla hajakufa, Mungu Baba usiwahesabie hii. And God had it. Na kwa sababu Stefano alikufa kabla ya wakati wake, he was an evangelist. Hiyo mzigo iliwekwa vizuri sana juu ya Paulo. He had to carry it. Kwa hivyo hawa wachawi, let's forgive them. Watafanya double work na Mungu atatukuzwa. Hallelujah. Tusimame. Hallelujah. Shakara varianda la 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 la. Shakara mamarianta la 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 la. Mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya neno lake la siku ya leo. Rikaramayanta la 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 boshanta ramarianda.
Rikaramayanta la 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 boshanta ramarianda la babo. Thank you Lord Jesus. Wewe ni wa msamaha Bwana. Mwambie Bwana akusamehe. Akusamehe hiyo hali ya kutosamehe, uchungu wa moyo, hiyo bitterness, hiyo mambo ya chuki, mambo ya kuchukia, hatred. Tuambie Bwana atusamehe. Nasimama kwa niaba ya nyumba ya baba yako na nyumba ya mama yako na jamii yako. Shakara marianta la babori la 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 bo. Shakara mari la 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 borianta ramasanta rababori la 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 la. Jesus, have mercy on us, O Lord. Nisamehe Bwana. Nisamehe Jehova dhambi za kutosamehe, uchungu wa moyo, bitterness, bitterness ya kila aina na chuki, ewe Bwana, that hatred, hata ile ambayo inafuata bloodline kutoka upande wa mama, upande wa baba, pande zote, ewe Bwana, forgive us. Tusamehe ewe Bwana, tusamehe machungu, tusamehe mambo ambayo tumepitia, tusamehe Bwana. Tunawasamehe waliotukosea, tunawasamehe mababu, tunawasamehe majirani, tunawasamehe walimu waliotulaani, ewe Bwana. We forgive them. Don't lay it on them. Wasamehe ewe Bwana. Wale waliotunyang'anya mali, wale waliotuharibia jina, tunawasamehe Bwana. Wale walioturoga, we forgive them Lord. Wachawi, waganga, washirikina, Illuminati, Freemason, waaguzi, we choose tonight to forgive them. We hand them over to you. You are the righteous judge of the universe. Wewe ndio hakimu mzuri wa kweli wa dunia yote. Wacha damu yako itusamehe, itusafishe. Forgive us, O Lord. Oh, forgive us, King Jesus. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Tunatubu Jehova, mahali tulikasirika, tukakataa kwenda kanisa, tukakataa kwenda huduma. Forgive us, O Lord. Forgive us. Hiyo milango ifungwe ya bitterness, ya hatred and unforgiveness. Damu ya Yesu ikaifunga Bwana. Shakala barianda la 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 la. Rekarabayanda la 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 bo. Oh, rama shatala bari la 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 la. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana. Maana neno lako linasema ya kwamba anayechukia ndugu yake, anayechukia yeye ni muuaji. We have killed so many people. Tusamehe Bwana. We have shed innocent blood. Hata wale wametudhulumu Bwana, wale wametunyang'anya mashamba, wametunyang'anya maduka, wametunyang'anya kazi zetu Bwana. We choose to forgive them, Lord. Waliotangulia katika family bloodline, waliofungulia milango, we forgive them, tunawasamehe. Our grandparents, our ancestors hawakujua. Wachungaji tunawasamehe, walimu tunawasamehe, wakuu wa serikali waliotudhulumu, we forgive them. Tunawasamehe majirani. Hallelujah. Shakalabari la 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 barianda. Tunawasamehe Bwana. Tunasamehe watoto wetu. Tunasamehe waume zetu Bwana. Tunasamehe wake zetu Bwana. Baba mkwe, mama mkwe, we forgive them Lord. We forgive them Lord. Ile tunajua na ile hatujui, we choose to forgive. Nataka kuomba maombi ya kukubaliana. Tumuinulie Mwenyezi Mungu mikono yetu. Tarudia tu nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi na nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu na familia yangu twasimama mbele zako kwa damu ya Yesu na haki ya Yesu, tukiomba kusamehewa Dhambi zote, makosa yote, maovu yote na kila mashtaka, ile tunajua na ile hatujui, kuhusu kutosamehe, kuwa na chuki na uchungu wa moyo, tunaomba kusamehewa. Tunawasamehe wote waliotukosea, nasi tusamehe tuliowakosea. Ondoa uchungu wa moyo na chuki. Leo tunaachilia, tunafunga hiyo milango. Mlango wa kutosamehe tunaufunga kwa damu ya Yesu. Mlango wa chuki na uchungu wa moyo tunaifunga kwa damu ya Yesu. Haitatumiwa tena kinyume nasi. Kwa hivyo madhara yote, uharibifu wote na mateso yote ya kutosamehe, ya uchungu wa moyo, ya chuki, tokeni ndani yangu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hiyo milango natangaza imefungwa na haitatumiwa tena. Wewe umefunguliwa na nyumba yako. Wewe umefunguliwa na uzao wako. Ingia katika pumziko. And now you enter your rest, ili maombi yako ijibiwe. Na sasa ninaomba kile kilikuwa kinazuia maombi kimeondolewa. Sasa pokea. Pokea your portion in the land of the living. Pokea your portion in the name of Jesus. Pokea muujiza wako. Pokea kazi. Pokea biashara. Huduma yako ifunguliwe. Ndoa yako ipone. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatangaza favor ya Mungu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninatangaza upako wa Bwana ukaguza maisha yako. Hakuna kucheleweshwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.